Together we can, together we can, twawapa pongezi, twamuomba Rahman, twamuomba Rahman, yeye awajazi. Together we can, together we can, twawapa pongezi, twamuomba Rahman, twamuomba Rahman, yeye awajazi. Kazi bora mufanyayo tawalipa ye Rabbana, wengine wafuate nyayo kwa juhudi kupambana. Hongera ya Muhammadi kwa juhudi ufanyayo, Mola atakuhidi kweli watu tie moyo. Together we can, together we can, twawapa pongezi, twamuomba Rahman, twamuomba Rahman, yeye awajazi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtazamaji, walillahi alhamdu wal minna, ikiwa tuko Nairobi sehemu ya Dandora, na leo alhamdulillah tumekuja kumtembelea mama yetu ambao kwamba kidogo alikuwa na dhiki zake na mazito yake. Tunamshukuru Allah kunijalia mimi kuwa ni daraja ya kumfikisha katika faraja na nyinyi kuweza kunyorosha mikono yenu ya ukarimu. Leo tumeweza kumletea chakula kitakachomtosheleza na kumsukuma, na pia tumeweza kumletea hizi hapa shilingi 12,000 ambao kwamba zitaweza kumsaidia kwa kulipa nyumba anaoishi kwa miezi miwili. Huyu hapa tunamuona ni mama ambaye kwamba ni mjane na yuko na watoto mayatima. Kwa maana hiyo, walillahi alhamdu wal minna, hii sadaka yenu itamsaidia yeye, lakini sina shaka ya kuwa wewe uliochangia, Ummu Majid, Ummu Luqman, Leila na mzee wetu ambao kwamba ameweza kuchangia, Mungu awabariki nyote na wasalishie kila la kheri. Tamkabidhi amana mama yetu na yeye ataweza kutoa neno lake la shukrani. Karibu sana mama.
Alhamdulillah, shukran. Kwa majina naitwa Zubeida na nimeshukuru sana kwa wote ambao wameweza kuchanga kwa huu usaidizi wa chakula na kulipa nyumba. Nawashukuru sana, Mwenyezi Mungu awajazie. Jazakallahu khair.
Mashallah, mama yetu ameweza kufurahika baada ya kuwa na huzuni na kufarajika baada ya kuwa na dhiki. Kikubwa nitakachowaambia, hichi mulichokitoa hamjatoa mmejiwekea. Mumetoa katika milki yenu, mukajiekezea katika milki ya Mola wenu. Allah tabaraka wa taala watakabalie nyinyi mliotoa, na tunajua kuna wengi wanatamani na wao watoe, lakini hali haziwaruhusu. Jueni Mola wenu ni mkarimu zaidi, mara nyingi anatulipa kwa nia zetu njema. Kikubwa ninachoomba, tusichoke, tuendeleeni kushirikiana. Wamama wajane kama hawa ambao kwamba wako na watoto mayatima waweze kupata faraja na waweze kupata furaha baada ya majukumu mengi na dhiki nyingi zilizowalemea. Bila shaka Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, mimi kutoka tu nikaenda kumkidhia ndugu yangu Muislamu haja yake ni bora kwangu, na hilo jambo nalipenda zaidi kushinda mimi kubakia katika msikiti wangu nikafanya itikafu mwezi mzima. Msikiti ambao kwamba ukiswali swala moja ni sawasawa na swala 1000 mahali pengine kote. Mtume anawacha kuswali ndani ya msikiti mwezi mzima na kufanya itikafu, na hiyo fadhilisha kumkidhia ndugu Muislamu haja yake. Je, yule ambao kwamba yuko na watoto mayatima? Je, yule ambao kwamba ni mama mjane? Bila shaka hili ni jambo kubwa sana na ni adhimu sana. Kauli mbiu yetu tunasema helping others is the secret source to a happy life. Our unity is our success. Together we can. Barakallahu fikum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi Wabarakatuh.
Ubinadamu ni kusaidiana, mpe muhitaji kabla hajakuomba. Amesema Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, waponyeni wagonjwa wenu kupitia sadaka. Sheikh Muhammad Bahero kupitia taasisi ya Together We Can ameamua kuwa daraja kati yako na wanyonge. Toa ulicho nacho ili kuwafariji wanyonge na Allah atakulipa insha Allah. Wasilisha sadaka yako kupitia M-Pesa na akaunti ya benki. Kumbuka, amali ipendezayo kwa Allah ni ile yenye kudumu. Ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.